Na tuambie sasa, baada ya hii safari, kwa sababu tunaenda kukutana na safari ya wawili ambao wamebaki kati ya Singida au Simba Sports Club, umejiandaa vipi sasa, lakini pia na timu yako kwa ujumla?
Naweza nikarudia kauli yangu nilisema mwanzo, sisi tunampokea yoyote ambaye anakuja. Yoyote ambaye anakuja sisi tunampokea. Hakuna fainali mbili kwenye mpira. Fainali ni moja tu. Na kila fainali ina matokeo. Hakuna kurudia mechi. Mpira ni yani fainali ni tukio moja tu. Kinachotokea tutapokea.
Sawa.
Yeah.
Ikitokea mchezo unaofuata pengine ukubwa wa Simba au Singida mmoja akaja kwenye fainali and then mkaenda kwenye mikwaju ya penalty, pressure ya udakaji inaweza kuongezeka kuzidi mchezo ambao umechezwa kwenye hatua hii ya nusu fainali.
Mimi sina pressure kwenye penalty bro. Yaani nipogo hivyo. Amini tutashinda pia. Yaani ikitokea pia fainali tumefika kwenye penalty, amini tutashinda.
Penati inaonekana ni silaha yenu hasa.
Yeah. Kila kitu ni mipango. Kuna kitu ambacho unaweza ukafanya ukishindwa, kila kuna plan B pia. Ile ilikuwa ni plan A to B. Baada ya dakika 90 kuona kwamba tutashindikana basi.
Tangu kuanza kwa mashindano haya mmekuwa mkizungumza na wachezaji wenzenu inapokuwa kwamba tumeshindwa kupata ushindi katika dakika 90, basi tukienda katika penati hawa wetu.
Mimi nakuwa nawaambiaga. Swala likifika pale naambia niachieni mimi. Kila kitu mimi ndo najua nini nafanya.
Katika penati tano hamna wanachukua ngapi?
Tatu.
Unajifunza kupitia nani katika career yako ya kuwa goalkeeper?
Aish Manula.
Aish Manula ndio goalkeeper wako bora.
Ndio golikipa wangu bora miaka yote.
Unakipenda kitu gani hasa kwa Aish?
Akiwa uwanjani na enjoy tu mwenyewe kumuona. Aish ndio golikipa wangu bora miaka yote na miaka yote.
Golikipa, tumeshuhudia APR golikipa wao alifanyiwa mabadiliko mlipokuwa mnaelekea kwenye mikwaju ya penalty na akaonyesha kukasirika. Huwa ina disappoint kiasi gani?
Inauma umecheza dakika 90 kwamba unakuwa na wewe ndio unakuwa na confidence, yule anatoka nje hajafanya chochote ambacho kipo. Kwa hiyo inatokea yani yeye anakuwa hajawaka, mwili wake umepoa. Kwa ndio maana yule amechukia. Kama sio huyu tu, kama uliona mechi na KVZ pia ndio ilikuwa hivyo hivyo. Yeah, kwa hiyo mpira ndio upo hivyo.
Ni kipi ambacho unakitumia kama mbinu sasa kumtazama mpigaji wa penalty?
Maarifa, maarifa.
Umekuwa unaonekana ni bora sana, yaani mpigaji hajapiga ni kama ulishatangulia akili.
Penalti tano sifungwi zote. Nairudia tena hiyo kauli na nitaendelea kuirudia tena hiyo kauli.
Yoyote ambayo mnaenda kukutana naye fainali, mkienda naye katika matuta, katika tano, tatu unachukua.
Nitachukua 3-2. Amini ninachokwambia.
Wanakusikiliza hapa.
Amini ninachokwambia mimi.
Unawahakikishia.
Amini ninachokwambia mimi.
Hazitoki zote tano.
Asiwezi kufungwa penalti tano, haiwezi kuja kutokea.
Nyingine unaondoka nazo.
Siku nikija kufungwa naweza sijani, sidhani kama nitalala.
Haijawahi kutokea.
Na haiwezi kutokea.
Ujumbe kwa yoyote kati ya Simba na Singida ambao mmoja wapo lazima kukutana nao.
Karibu sana kwenye finali.
Zanzibar ni njema.
Zanzibar ni njema miaka yote.
Atakaye na aje.
Aje.
Haya bwana, shukrani.
Manasik Hajj wal Umra, taasisi bora ya kusafirisha mahujaji kwenda Maka na Madina kwa ajili ya ibada ya haji na umra. Manasik inawapa huduma za kipekee na zilizo bora kwa kila mwenye uhitaji wa kwenda haji na umra. Dola 5800 tu zinatosha kupata huduma zote za haji, kwa maana ya usafiri ukiwa Maka na Madina, hoteli iliyo bora, ihram kwa wanaume na jilbab kwa wanawake, chakula, mahema na mnyama wa kuchinja. Gharama za kuijiwa ni dola 2000 tu. Mwisho wa kujiandikisha ni Shabani 15, 1445 au tarehe 25 Februari 2024. Na pia kuna mashekh wenye uzoefu wa hali ya juu waliokwenda hija zaidi ya mara moja. Kwa mawasiliano zaidi tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter @ManasikHajj wal Umra, au wasiliana nasi kwa simu namba 0754 88 44 47 au 0742 88 83 33. Manasik Hajj wal Umra, haji bora kwa kila Mtanzania.